Mpenzi mtazamaji, kwa sasa wengi wenu mnatarajia kuwa kesho ni Jumapili, hivyo basi mtamiminika makanisani, ila tu kwa masharti yaliyoweza kutangazwa naye Rais Uhuru Kenyatta. Japo kwa sasa ni kisunzi kizima cha kuabudu. Wapo baadhi ya viongozi, mpenzi mtazamaji, wamesema hatufungui makanisa, wacha yasalie mahame. Ndiyo taarifa nitakuwa na kujuza kwa muda usiokuwa mrefu. Ambatana nami hadi tamati, bila shaka upeo ni wa taarifa ya yale yalojiri, ila kwa sasa tuyapate tu kwa muktasari.
Mimi nikiwa na miaka hiyo nikikaa nyumbani, ile kanisa haitaendelea, maana ndio nilianzisha.
Viongozi wa kidini wajipata katika hali tatanishi ya kuzingatia mikakati iliyowekwa na rais.
We are doctors. And I say we are doctors because we understand disease. We understand the risk.
Na madaktari waitaka serikali kuu kuwajibika kuhakikishia usalama wao wa afya, tutakujuza. Na mwanamuziki wa Ohangla Lady Maureen aga dunia baada ya kuugua kwa muda mrefu. Kwa muda wa dakika 30, mtazamaji, langu jina ni Milliah Kisenya, naikupa taarifa hizi kwa lugha ya ishara ni Joyce Wairimu. Moja kwa moja ni kuwa chama cha madaktari hapa nchini kinaitaka serikali kuwapata au kuwapatia matibabu waliotajwa kama maafisa walio katika mstari wa mbele kukabiliana na janga la virusi vya korona, vifaa maalum vya kujikinga pamoja na hata vilevile bima wanazohitaji. Madaktari hao wanasema ingawaje serikali kuu iliahidi kuwahudumia, kuna baadhi ya watu na hata washikadau katika sekta ya afya wanaohujumu juhudi hizo.
Janga la virusi vya korona limeathiri ulimwengu kwa mapana na marefu, huku likishambulia kila sekta ya uchumi. Mwathiriwa wa hivi karibuni Daktari Adisa Lugaliki, ambaye alikuwa tabibu wa masuala ya kike na ambaye kifo chake kimewaghadhabisha madaktari wenzake.
When the pandemic had been declared in our country, we raised the issue of infection amongst healthcare workers. And unfortunately, we were dismissed as fantasizers.
Madaktari wanaonya kuwa waliiona hatari tangu kitambo.
We are doctors. And I say we are doctors because we understand disease. We understand the risk. We understand the prognosis. By the time the disease was declared in our country, we had all seen how it had ravaged healthcare workers.
Wameiomba serikali kuchukua nafasi yake ili kuhakikisha kuwa madaktari wanalindwa, huku wakitoa tetesi kuwa baadhi ya maafisa serikalini wanahujumu juhudi za kuwapatia vifaa vya kinga.
Unfortunately, 3 months later, we as healthcare personnel feel abandoned and let down by the people you tasked to ensure that your directive is implemented.
And number two, the issues of compensation need to be very clear, and the issues of hospital bills.
Chama cha madaktari kinasema serikali inahitaji kuwalinda maafisa hao wa afya.
We do not want to hear of a healthcare worker, of a doctor who is in the hospital because of coronavirus and they're paying the hospital bills from their pockets. And yet we have a functioning government in this country. Unless we are told the government does not exist, that's the only time the healthcare worker can pay their own hospital bills when they have suffered from coronavirus in the line of duty.
The government equally has a responsibility of ensuring that the safety, welfare, health, terms and conditions of work Of what we now call frontline healthcare workers is addressed comprehensively.
Daktari Adika ambaye ni afisa wa tatu kufariki kutokana na janga la virusi vya korona amekumbukwa kama afisa aliyejitolea kuwatibu wagonjwa.
She was an obstetrician, gynecologist, consultant. She had a private practice that was thriving, and she also worked in one of the private hospitals within Nairobi. Dr. Adisa also was a mother to a set of twins who are 11 years old. I have a set of triplets. I started a society called Multiples to Multiple Society. Dr. Adisa was our resident obstetrician gynecologist, always available to give help, always available to see our members in their line, in the journey of pregnancy.
I therefore call upon the government to even extend the PPE that the other colleagues have talked about, to look at the plight of other women who are in the front line. She clearly, before she departed, she said, a soldier has
Na kwa sasa mtazamaji, chama cha madaktari kimekashifu vikali gavana wa Kisumu Anyang' Nyong'o kwa kuweza kuwakwamisha, mpenzi mtazamaji, au kusitisha shughuli za matibabu katika kaunti hiyo. Katibu mkuu vilevile wa chama hicho Mwachonda Chibanzi anasema kuwa gavana huyo basi amepuuza juhudi zote za kuimarisha sekta ya afya katika kaunti yake. Wafanyikazi wa sekta ya afya katika kaunti ya Kisumu vilevile wamegoma kwa muda sasa kutokana na kutoelewana na gavana wa kaunti hiyo kuhusu malipo, licha ya mahakama kuingilia kati na hata vilevile kutoa mwelekeo. Chama cha madaktari vilevile kinadai kwamba gavana huyo Anyang' Nyong'o amekosa kutii au kufuata agizo la mahakama.
Kaunti ya Kisumu, gavana ameamua anapigana vita na wafanyikazi wa afya. Nadhani tunajua kwamba kumekuwa na mgomo kule. Na mgomo huu umeletwa kwa sababu kulikuwa na mkubaliano na makubaliano kuhusu masuala ya wafanyikazi wa afya, ya mishahara, ya kupandisha ngazi ama promotions kutoka Julai mwaka jana. Swala hili limeenda mpaka limefika kotini na wakathibitishia koti kwamba kwa mwezi wa pili wataweza kuhakikisha kwamba wale wafanyikazi wa afya wametimiziwa yale mahitaji yao. Lakini ni jambo la kusikitisha kwamba kufikia sasa, mwaka mmoja baadaye, hayo hayajaweza kutimizwa na wafanyikazi wa afya hawa wamekaa nyumbani. Na kwa hiyo kwa gavana wa Kisumu, huu si wakati wa kuzozana na wafanyikazi wa afya. Huu ni wakati wa kukaa na wafanyikazi wa afya, uwasikize na uwatimizie yale ambayo ni haki yao, kwa sababu huo ndio uongozi.
Mtazamaji, kwa sasa wacha turejee kwa haya, tuangazie mustakabali wa kuabudu. Viongozi wa kidini basi wamejipata katika hali tatanishi ya kuzingatia mikakati iliyowekwa na Rais Uhuru Kenyatta kuhusiana na ufunguzi wa makanisa. Basi uamuzi huo sasa umeyaona maeneo ya kuabudu yakigawanyika kuhusiana na ufunguzi wa makanisa na hata misikiti. Baadhi ya viongozi hawa kwa sasa wa kidini wameapa kufungua, wengine wakidinda kuyafungua. Mapema wiki hii, Rais Uhuru Kenyatta alikata kiu ya viongozi wa kidini kufungua makanisa japo kwa masharti. Na kati ya masharti haya yakiwa pamoja na kuhudhuria kwa ibada hizo kwa saa moja na walio na umri wa miaka zaidi ya 50 wakizuiliwa kuhudhuria. Hata hivyo, masharti hayo kwa sasa yamekuwa magumu ya kufuatwa na kupelekea kuwepo kwa hali ya hatihati kuhusiana na ufunguzi wa maeneo hayo.
Makanisa ya CITAM Jubilee Christian Church na hata msikiti wa Jamia hapa jijini Nairobi yakiongoza orodha ya waliodinda kufungua maeneo hayo ya kuabudu. Wote kwa sauti moja wakisema masharti hayo hayawezi kuafikiwa na ni bora makanisa na misikiti yakisalia mahame. Hata hivyo, wakishikilia misimamo hiyo, wapo baadhi ya viongozi wa kidini kutoka mji wa Thika waliojifunga kibinda cha kuendelea na ibada zao na kuisaidia jamii hata kwa masharti yaliyowekwa, ila kwa kuzingatia mikakati ya Wizara ya Afya dhidi ya maambukizi ya virusi vya korona.
Mimi nikiwa na miaka hiyo nikikaa nyumbani, ile kanisa haitaendelea, maana ndio nilianzisha, naendelea kufundisha wale ambaye tuko nao, na nilio nao pale ni wadogo. Pia kuna wamama wengine ambao wako kanisani pale wana umri huu 15, 58 na kwenda juu. Wale wamama wale na wale wazee walioko pale ndio wanashikilia kanisa. Kwa hivyo sasa tukiondoka pale, mimi na wale wazee na wale wamama, ile kanisa itarudi nyuma.
Sisi kama wachungaji, sisi ndio viongozi ambaye tunastahili kuongoza, na ndio maana ninasimama hapa nikisema ya kwamba tutasitiza hata kwa wale watakuwa wanakuja kanisani, tukae vile serikali imesema na vile hata CS wetu amekuwa akituambia keep distancing, kunawa mikono, hiyo yote tutasisitiza.
Kama mahali mimi nahudumu PCEA Makongeni Parish, kanisa moja liko na waumini zaidi ya 2000. Hawa watu sasa kuwaweka mia mia itakuwa changamoto, lakini tukikaa na tukiendelea na kikao yetu na baraza la wazee wa kanisa na pia pastoral team yetu, tutajua ni akina nani wataabudu saa ngapi, siku gani.
Awali viongozi wa kidini mara kwa mara walijikaza kushikana na serikali na hata kwa Wizara ya Afya kutafuta mwelekeo wa kurejesha shughuli za kuabudu. Hata hivyo, mambo yangegonga mwamba kufuatia amri yake Rais Uhuru Kenyatta. Kizaza kitupu, mpenzi mtazamaji, letu jicho, wacha tuone jinsi hali halisia itakavyozidi kusonga. Wacha tuelekee katika Wizara ya Afya ambapo idadi kubwa ya watu waliopatikana na virusi vya korona hii leo basi ipo ndani ya mitaa ya mabanda ambapo kuweka umbali wa mita 1 au hata 2 ni vigumu. Katibu mkuu katika Wizara ya Afya Daktari Patrick Amoth basi anasema kuwa watu watalazimishwa au kulazimika kujikinga huku ugonjwa huo ukiwa unaenea katika jamii. Anajiri huku idadi ya watu waliopatikana na maambukizi ya virusi vya korona ikifikia 9726 katika saa 24, watu wengine 276 wamepatikana kuwa na virusi hivyo vya korona.
You have seen the numbers that have been coming from Mombasa and Nairobi, the two counties with established community transmission. When you have community transmission, it's very difficult to link a case to a contact, and therefore you are bound to see the kind of numbers we are seeing. Most of those cases actually come from the informal settlements, where it is physically very, very difficult to ensure social distancing. And because of the nature of the challenges they face in the informal settlements, other challenges come, including infection prevention control measures, and of course the use of masks. That is why we are saying that now where we are with the disease, it is your own individual responsibility, not only to protect yourself, but also to protect your family and loved ones, and to protect the rest of the community and the country at large. So we will continue to mount interventions in the informal settlements to ensure that we break this chain of transmission. Other counties which are reporting large clusters, especially the border counties of Kajiado, Busia, fortunately the measures we have put in place are working, and the clusters have not gone to morph into community transmission.
Mbali na hayo ya maambukizi ya virusi vya korona, kwa sasa tuangazie mengine. Huenda vita dhidi ya ufisadi nchini vikasalia kuwa dhana, kwani sasa tume ya maadili na hata kupambana na ufisadi nchini maarufu kama EACC inadai kuwa idadi kubwa ya visa vya ufisadi vinaponza mikakati ya kuzima miale ya ufisadi. Washikadau katika sekta ya vita dhidi ya ufisadi hii leo basi wamenyoshea na lawama vidole vya lawama, mpenzi mtazamaji, haswa ni nani wa kulaumiwa kwa kuchochea au hata kuchochomea, mpenzi mtazamaji, kwa vita dhidi ya ufisadi.
We have the grand corruption. Then we have the systemic corruption. You'll also find there is this petty corruption. The biggest challenge which I have found at EACC, and I'm taking the example, for example, if you take at England, they have the serious fraud unit that just concentrates on the serious fraud. And in a year, they take about 10 cases. Then they have the National Crime Agency dealing with the systemic corruption, and you have the police now dealing with the petty corruption. But in Kenya, we have a scenario where you have the EACC. If there's a chief who is taking 50 bob or a traffic police officer, it is the work of EACC to nab that person. When it comes to procurement matters, the systemic corruption, it is EACC that is supposed to deal with it. When it comes to the grand corruption, it is also the EACC. So we really need to look at our system, and we have made some of these recommendations. Should we have, the way we have pecuniary jurisdiction in terms of the cases that we deal with? Because what happens is that when we are dealing with the grand corruption, it means, and remember, like here, we only have about 200 investigators.
Tukisalia tu ndani ya mchakato huo mzima, mpenzi mtazamaji, na huku washikadau hao basi wakiendelea kwa upande wao kulumbana, Wakenya tuliozungumza nao wanasema kuwa hawahisi kama idara husika katika vita dhidi ya ufisadi zinatekeleza majukumu yao kama ipasavyo. Basi tazama.
Of course unajua inaweza tudanganya ilikuwa na badilisha wasi ati oh imefight, ambapo kuna wengine walikuwa wanatolewa kwa gava ndio tuonesha at least aje atafanya nini, wamejaribu kubadilisha hiyo nini hiyo vako ya kufight hiyo war about hiyo corruption, lakini sio hivyo, ni ile tu kutupumbaza tu akili at least ati raia ione aje, si at least kuwatolea umse ndio alikuwa anaharibu hii nini hii country yetu inakaa na corruption, na si hivyo.
Hiyo corruption imefanya maisha imekuwa ngumu sana. Hatuwezi pata nini, yani hizo mapesa zinaendea tu wale watu wakubwa na si watu wa chini, hata hazitufiki. Saa hata kama sasa hivi wenye wametoa hizi pesa za corona, si unaona imeendea tu watu huko juu na si huku chini tunahangaika na kazi wametufungia. Saa ni maisha imekuwa ngumu sana.
Idara ya mahakama inafaa iwajibike zaidi ili kuhakikisha kwamba wale watu ambao wanatuhumiwa katika ufisadi wanachukuliwa hatua kwa wakati ufao, hivi kwamba kesi za ufisadi zisikawie mahakamani.
Ukiangalia kuna that grudge between the DPP and the DCI. So mi naona hii nini issue kudeal na corruption imefika mahali imelegea. Unakuta politician tumeambiwa kwamba kuna corruption nini na nini, wanaanza kupoliticize vitu, unacheki, wanaanza kusema oh, kama huu ni mtu wa mrengo fulani wanamfavor, kama si wa mrengo fulani hawamfavor. Hiyo ni kitu yenye inaniangusha roho sana.
Kitu ambacho naweza sema kuhusiana na corruption ni serikali inafaa ishughulikie na youths, because most of the youths, they don't have jobs. So it's very important if they take care of youths to prevent poverty and to remove poverty into this country, because if you don't remove poverty, definitely kutakuwa na cases za wizi, idleness, yani tabia mbaya mbaya katika hii nchi.
Ambapo wanafaa kuwa sued in courts then wapate the real actions ambapo mtu anafaa akisha kama mwananchi wa kawaida kama sisi. Unajua mwananchi wa kawaida ni rahisi kupelekwa court kuliko hao watu wengine. Kwa nini? Mimi sina uwezo wa kujitetea. Hata kama nimefanya kosa ndogo, nakuwa ni vigumu mimi nijitetee, lakini wale wakubwa ambao tunaita big fish, ambapo wao wakishafikishwa mbele wana mawakili wanawasaidia, wanatoka free.
Mbali na zimwi hilo, mpenzi mtazamaji, la ufisadi, kwa sasa ni kwa mwalimu mmoja kutoka shule ya msingi ya Ngumbwa kati ya mipaka ya kaunti ya Kitui na ile ya Tana River kijijini Mwitika, basi amechukua jukumu la kuibadilisha shule hiyo ambayo kwa upande wake ilikuwa katika hali mbovu na kwa muda mrefu, mpenzi mtazamaji, akitumia rasilimali zake. Tazama taarifa ifuatayo.
Mwalimu Peter Mwema aliajiriwa katika shule ya msingi ya Ngumbwa mwaka 2018 mwezi wa Septemba kama msaidizi mwalimu mkuu, na huku shule ikiwa katika hali mbovu, wengi wa wanafunzi walilazimishwa kusomea chini ya miti kwa ukosefu wa madarasa ya kutosha, hali iliyofanya Peter kuchukua jukumu la kubadilisha hali hiyo.
Nakumbuka kuna siku moja niliona watoto wakiniita wakiniambia kwamba darasa Darasa hizi za matope kuna nyoka ameingia. Alafu wakati niliendelea kukaa nikaona hai, hiyo kitu ni kitu si ya kufaa.
Mwema alianza kuandika mapendekezo kwa mashirika ya kijamii ili kumsaidia kujenga madarasa iliyohitaji takriban shilingi milioni 16 iliyomwezesha kujenga madarasa 7, vyoo 10 pamoja na kisima cha maji. Mwema alichangia pia shilingi 300,000 kujenga msingi wa madarasa hayo.
Kwa hivyo kwa ujumla tukijengoa mpaka hizo madarasa yote, hii shule tutakuwa na madarasa 11. Ukilinganisha vile nilipata hali vile ilikuwa, watoto hao walikuwa wanasomea wengine kwa miti huku.
Makao Mukaku ambaye ni mwalimu shuleni hiyo anaelezea changamoto nyingi wanazozipitia wanafunzi hao wakilazimishwa kutembea kilomita 20 kutafuta maji.
Wengi walikuwa wanasomesha watoto katika shule jirani, lakini siku hizi mwaka huu wa 2020, mwaka wa 2019 walirudisha watoto wao hapa kwa sababu tumepata madarasa, pia tumepata maji.
Mmoja wa wazazi Ndio Ithuku anasema kwa sasa wazazi wanaweza kuzingatia kuwapeleka watoto shuleni hiyo kwa majengo bora ya kusomea.
Hii shule yetu ilikuwa mbaya sana wakati nilikuja hapa kama mzazi. Tulikuwa tunataabika sana na mjengo, lakini kwa bahati nzuri tukapata mwalimu kutoka huko Malalani akaja hapa.
Na sasa kwa vile shule ya msingi ya Ngumbwa iko katika hali nzuri, wanafunzi wameongezeka kutoka 110 hadi 250. Diana Rachel Mbogwa, Mwanga wa Ebru.
Yaani mpenzi mtazamaji, heko kwa mwalimu huyo, tungekuwa na 10 au 100 ya aina hii, sijui tungekuwa wapi. Natumai Wizara ya Elimu basi imeweza kupiga jicho upande ule, kwani ni mwalimu wa kusherekewa. Wacha tuachane na hayo yanayofuata kwa sasa. Ni pigo kubwa mpenzi mtazamaji kwa wanamuziki, mpenzi mtazamaji, au mashabiki wa muziki wake Lady Maureen. Kufikia sasa ni kuwa kinara wa ODM Raila Odinga pamoja na klabu ya Gor Mahia kwa upande wao wamemwomboleza mwanamuziki huyo wa Benga Lady Maureen ambaye aliaga mapema hii leo. Maureen aliaga dunia asubuhi ya leo mpenzi mtazamaji, baada ya kuugua kwa muda mrefu. Mwanamuziki huyo aliyejulikana kama Lady Maureen alitambulika sana kwa muziki wa Ohangla. Alizaliwa mwaka wa 1984 kijiji cha Kombewa na hata kuacha vibao kabambe, nyimbo nyingi zikihusishwa na hata kutumika na wanasiasa katika eneo la Nyanza. Langu mimi ni kuwakumbusha wana Arsenali jamani, hapo kesho siku kubwa, siku ambayo natarajia mtakuwa na nyimbo nzuri ya kuimba, kwani siku zote nyimbo mnayoimba inaitwa si nyimbo nzuri. Nisipigwe mawe manake nimevalia sare yao hii leo. Nasema shukran sana mpenzi mtazamaji, tunaridhia sana wanaoungana nasi kila kukicha katika mitandao yetu husika na hata taarifa zetu husika siku ya Jumatatu hadi kufikia siku ya Jumapili. Fika kwenye mitandao yetu Ebru TV Kenya kwenye YouTube, Facebook, Twitter na ile ya Instagram. Hapo kesho ni siku Kaindo Stefano kijana mwenda pole atakuwa anaungana nanyi, ila mimi langu jina Milliah Kisenya, naye mfasiri wa lugha ishara Joyce Wairimu. Tunasema tunawatakia usiku mwanana, uso na bugdha. Haya, kama ni sherehe tuzifanye polepole, manake siku zidi kusonga. Alamsiki.